Hello, the Lucky Mum family. How are you? Welcome to our live stream. If you are new to this page or this channel, feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. And sometimes I do help those ladies who are stuck. Maybe your employer is forcing you to work while very sick, or maybe you have a problem with your agent. You can just reach me out to help one another. So I want to know who is watching, where you are watching me from. I'm going to do a shout out kama kawaida from the first few 30 people hapo hivyo, then tuendelee na show. So if you are getting me, let me know where you are getting me from. Where are you? Nataka kufanya show leo kuhusu hizi siri. I'm updating on the series za pete na shanga zenye huwa maids wanapewa. 29 people already. So I'll just try and do a shout out for the first few. Hizi pete ama shanga unapewa na boss. Ukishafika hivi anakuvisha. Anakuvisha, anaweza kuvisha mbili tatu. I want people to share the experience in the comment section so that we understand. Sometimes it's good to learn. Maybe unaweza fikiria ha ananipenda, ama maybe unafikiria boss wako ameona unapenda mapambo, that is why amekupea. We need to understand in the comment section. Niliona pale YouTube watu walicomment sana, and I've already shared the link ya hiyo pete vile ule msichana anajieleza. Caroline Kerubo, how are you today? Mom, watching you from Riyadh. Thank you. Lena Mkami, hey my dear, keep up and God bless you from Saudi. Thank you. Chris Anyona, hey mom, I'm watching from Iraq. Tuko poa. How is Iraq, Chris? Elizabeth Mutua Siombua watching from Hail City. Karibu sana. Nyaminawata, hi mom, watching from Riyadh. Karibu sana. Lucy Memo, good evening, watching from Jubail. Thank you. So nitafanya shout out by the way. Peti Petika Kikuyu, keep up the good work. I'm in Jeddah. Thank you. Guys, if you have seen how do we call her, Joyce Indinda. Mmemwona akiongea hapo, amesema amefika, ako sawa, na mimi nimefurahi tu. Unajua sometimes I feel good when somebody appreciates the way Joyce has done. At least I may appreciate our efforts as the Lucky Mum family. We did a great job. We tried to share to our best and she was able to get help. Akaweza kufika nyumbani. Now she's fine. She's at home. So lazima tufurahie kwa pamoja. So Claire anasema my dear watching from Saudi Arabia, nafurahia updates zako. Sawa, asante Lucky Mum, umetuelimisha sana. Karibu sana Claire. Love Daddy anasema hi mama, I'm watching from Riyadh. Thank you. Rebecca Bogencho from Mala, karibu sana Rebecca. So kuna watu walikuwa wanasema, kuna msichana hapo anasema alikuwa amevishwa pete na bosi wake na amejieleza vizuri sana, na ndio nilikuwa nataka kujua ni yeye peke yake ama ni watu wengi. Wewe mwenye uko hapo umeivalishwa pete? Tuambie, funguka roho, mtuambie kama umevalishwa pete. Na si wanaume wanawavalisha, ni Waiguru wale wamama wa nyumba. Tukisema Waiguru tunamaanisha ni ule boss wako wa nyumba ndiye amekuvalisha. Wewe umevalishwa? We need to know. Josephine Mokeira anasema watching from Saudi Arabia, tuko pamoja mam, karibu. Sarah Cheptum anasema hello, love you na kuona from Riyadh, karibu sana, keep up the good work, thank you. Juliet baby. Alafu Jumbe Dogo anasema 002 plus 001 Kenya, nategea vizuri na nimeingia hadi kwa YouTube channel. Ah, thank you so much. By the way guys, if you have not subscribed to my YouTube channel, you are missing a lot. Maybe you have followed me the other day, you don't know if I have a YouTube channel. I have a YouTube channel. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kawaida nimeweka hiyo link ya huyo msichana alikuwa anaelezea kuhusu pete. You can go there, you watch. Ndio muelewe vitu zingine sio za kubayuka, ni vile tu ni vitu real. And in this page we deal with facts peke yake. We are not after likes or followers, but we teach and we teach facts. So Mora, I watching from the mom, have been sick but I'm recovering. Sijakuwa online, had missed you mom, much love. Thank you, karibu sana. Uwe pole mama.
Angela Nyaguti anasema keep up the good work, thank you. Mamjit Matei following. Okay, Claire watching from Al Ula, thank you. Robert Ndita anasema the lucky mom Nyanchoka, kazi nzuri na Mungu akubariki. Amen. So kuna hii mambo ya watu wanavalishwa pete ama shanga. Unaingia tu boss, hujamzoea, ameshaleta pete amekuvalisha aidha mbili ama moja. So I'm trying to give you the story of that lady mwenye nimeshare link yake. Yeye ni experience yake aliamua kushare. Love Daddy anasema mimi alinipea pete 25 na sijawahi vaa hata moja. Pete ina maana gani? Hizi pete huwa zina maana gani? Wewe ni mgeni, wewe uliingia kitambo, umepewa pete, zina maana gani? Niliona kwa comment section jana nikasema, oh, inakufanya unazubaa, unasahau kila kitu. Zina maana kadhaa. Unaona, zina maana kadhaa. Nyari Asemba anasema ongelelea on how to avoid being taken to the village in Saudi. Nimengoja sana. Okay, we shall talk. I promise. Sasa ni juu umeongea sana, let's talk tomorrow. Ama nikipata chance tutaongea. Nyari Asembo. By the way, nimeona hiyo statement yako sio leo mara ya kwanza, umejaribu kusema sana. Tutaongea tu na wale wenye wako kwa village watatuambia na wenye wanako na experience pia watatuambia. So huyu msichana huyu mwenye anauliza job, utapata job kwa comment section. Shiko, watu wako kwa comment section wako na kazi, but like mom yeye hana. I only create awareness na educate watu. That is my job, hiyo ndio nafanya tu. Sasa huyu msichana alisema bosi wake alimvalisha hizi pete akazivaa for 6 months. Sa akimwambia kila kitu anafanya, akimwambia kila kitu anafanya. So kumaanisha hizi pete yeye alipewa ni zenye akiambiwa everything anafanya, haoni kibaya, hata wakimkasirisha hawezi kukasirika. Yaani hizo pete zilikuwa na maana fulani kulingana vile anajieleza. So ikafika wakati akaamua kuomba. Akasema mimi ni Mkristo na nimepewa hizi pete na huyu mwenye mimi sijaolewa na nimevishwa hizi pete na mama. Lena anasema yeye alinunuliwa pia lakini yeye hafai. Chain, pangui na pete patiwa sifai. Usifae. So mwingine anasema ni wengi sana huvalishwa wakidhani wanapendwa kumbe wanazizimishwa. True. So huyu msichana yeye alikuwa anaambiwa kila kitu anafanya. So siku moja akasema yeye hapana, mimi ni Mkristo na hizi vitu huyu mama ananivalisha hizi pete vile tangu anivalishe ni 6 months na mimi itabidi leo nizitoe na niziombee. That is what she did. Akaamua sasa mimi ninazitoa, naziweka kwa naziombea na naziweka kwa bagi yangu. Yeye sasa akazitoa, akaziweka kwa bag. Hiyo siku mambo ikaanza kubadilika. Huyo mama akaanza kukua mkali na huyo msichana. Akamuuliza kwa nini alikuwa ametoa hizo pete ziko wapi kwanza. Akamuuliza kwanza hizo pete ziko wapi? Akamwambia ziko kwa bag. Akamtuma akamwambia ile ukazilete. Sasa ule msichana akaleta hizo pete. Huyo mama akachemsha maji, akazichemsha kwa maji. Halafu sasa huyo mama akamruka. Akaanza kukua mbaya na huyo msichana, akaanza kumtesa. Kumbuka ni after kutoa hizo pete. Lakini before alikuwa tu sawa. Mwingine amesema apewe hizo, Robert anasema apewe hizo pete. Sasa huyo msichana vile huyo mama akamuomba akazichemsha kwa maji. So kuna maana gani hii mambo ya kunini ya kuchemsha hizi pete kwa maji? Na kwa nini alikuwa anampeanga mara ya kwanza? Hizi siku zote hizo 6 months alikuwa amevaa hizo pete, hakuna siku walikosana na huyo mama, not even a single day. Lakini vile alizitoa mambo ikaanza kubadilika. Huyo msichana akaanza sasa anafanyishwa kazi, anaoverworkiwa. Yaani akaanza kukua mistreated ile yenye haezi elewa ilianza aje. Akaanza sasa ikafika time yenye anaambiwa sasa angoje mpaka ipupu ndio aende kulala.
Ndiye atoe hiyo pupu, ndiye aende kulala. Yaani vitu zingine sasa yenyewe hata ukielezewa unashindwa kuelewa na hii sasa inakuaje. But before alikuwa nazo. Alikuwa before akiwa na hizo pete hakuwa anafanyishwa hizo vitu zote. Maybe hata kama alikuwa anafanyishwa hakuwa anajua. Lakini sasa hizo pete tangu azitoe macho yake ikaanza kufunguka, akaona sasa wanaanza kummistreat kabisa kabisa ile kabisa. So ndiye akaanza kuambiwa mpaka ile saa yenye anaambiwa sasa you have to check kama paka imepupu, ndio unatoa pupu unaenda kulala. Sasa yani vile alikuwa anaeleza, ukitaka unaweza kumuelewa tu kama unataka kumfuatilizia. Juu nilisema let me gather hii information yake yote tuweke pamoja, at least people can learn from it. Diana Musa anasema was given a pango too but I stopped wearing it. May God protect us. Amen. Aha. Sofia Mabu anasema hello, wacha nikuulize tu please. Mimi nilikaa na kampuni za nauliza mtu akienda vacation unafaa upewe exit ama juu unataka kurudi please. I think yesterday I did that video. Unaweza enda uone kitu yenye nilisema about re-entry visa na exit. Unapewa re-entry visa, wewe upewi exit. Na ukitaka kuona zaidi you can go to my YouTube channel, ni ya jana, hiyo video ni ya jana nilifanya, unaweza soma zaidi. Ya, unapewa kitu inaitwa re-entry visa na boss wako kama unarudi kwa the same house. Nasir Similai anasema hi mom, watching from DR hospital for his citizen medical, good notification for news as me. Good work mom. Thank you so much. I thank God spend Madoido Nyari Asembo ndiye anasema hivyo. Sasa unaona hii nini inaweza kuwa ilikuwa na nini? Hiyo ni kesi moja ya huyu msichana alipewa hizo mapete. Sasa vile alikaa kwa hiyo nyumba, sasa ikawa ni bosi wake, nilimfuatilizia mpaka wakati alihamishwa kutoka kwa hiyo nyumba. Ndio akahamishwa kwa hiyo nyumba wakati bosi wake alikuwa anaenda Canada. Hiyo ndio ilimsaidia. Lakini maisha ilianza kubadilika. So hizi pete saa zingine zinakuanga na maana fiche. Tufunzane, tusaidiane. Kuna wengine ukipewa hiyo shanga ukivaa, hata necklace ukivaa, unasahau ulitoka wapi, hata kwenye unasahau. Unakaa hata miaka mingi without remembering anything. Wewe utakuwa unafanya tu kazi. Unafanya tu kazi na hata hakuna mtu anakuongelesha na hata uoni kama kuna ubaya, hata ukumbuki, hata saa zingine huwezi kumbuka kutuma hata pesa nyumbani. Unakaa tu hapo miaka na miaka because kuna mama mwingine anatoka Central, amekaa for 10 good years, hajawahi ongea na familia yake, watu wenye wanaendanga peti mama wanamuona. Lakini alivalishwanga ako na mashanga kwa mkono ati alipewanga ni zawadi. Sometimes tuangalie na tuwe watu wa kuomba. By the way, huyo msichana kama vile niliona ile mambo ya kuomba, ukiomba na kama kuna mtu ako na vitu zenye anataka kufanyia sio mzuri, unamshindanga nguvu because prayer ndio weapon by the way. Kama unafanya kazi Gulf na uombi, you need to start praying. Si ati tunaogopeshana but tunafunzana. Tunafunzana. Kama wewe uko Gulf na upendi kuomba, jaribu kuomba kila wakati. Huwezi jua what will happen. Huyo msichana vile alijieleza na sasa maybe vile alikuwa naombaomba na akawachana na hizo pete, huyo mama hata kama alikuwa na mistreat hakuna kitu mbaya alimfanyia ile yenye ilimuaffect, lakini maombi yalimsaidia. Sofia Maba anasema mimi nilinunuliwa ati ni zawadi but sikupewa immediately. Aliziweka kwanza after 7 days akanipea nikaziombea kuenda kuvaa. Saa ilianguka, boss alikasirika, nikarudishwa kwa ofisi. Sasa guy, wacha sasa. By the way, I'm learning from here. I'm learning from here. Yani umepewa zawadi, imeanguka chini, imevunjika, unarudishwa kwa ofisi. Irene Nyanduko na kuona kutoka Bahrain, sijui Bahrain kuko aje, na prayers kwa wingi ndio maana. Hiyo ni weapon. Sofia amesema yeye alinunuliwa kama zawadi na kupewa immediately, ziliwekwa kidogo ndiye akapewa. Sasa unfortunately saa yake ikaanguka ikapasuka, ilibidi akarudishwa kwa ofisi. Unaweza jua ni kwa nini alirudishwa kwa ofisi? Na kama hiyo saa ingevunjika. So tuelimishane watu wa at least tuokoe maisha ya wenzetu. Tuelimishane kabisa kabisa tukiweza. Anytime you get a chance tufunzane. So unasikia huyu anasema yeye yake ilianguka. Mwingine ndio huyo anakuambia umewekewa mashanga, hata hajaituma pesa nyumbani. Na akumbukangi anafanyanga kazi. Yaani huyo msichana mwingine alikuwa ananielezea, ananiambia anafanya tu kazi na ongei na mtu. Na anafanya kazi yake perfect juu ni kazi amefanya for 10 years.
So juu anaongezewangwa hizi mashanga zinaenda na miaka. So vitu zingine usifikirie unapendwa. In short, hakuna Mwarabu anapenda Mwafrika. Wanapenda kazi yetu, our services ndio wanapenda. So usianze kusema oh, mi ananipenda ndio maana amenipea vitu, sijui nimepewa gold, sijui nimepewa nini. Hakuna kupendwa. Mary Keruba anasema hi mam, mambo watu wakatai hizi vitu ndogo ndogo juu ziko na mambo yake. Mimi nilipewa chain nikamwambia sivangi. Sometimes hata ni vizuri uonekane mshamba lakini ikusaidia. Anasema mimi sivangi. Unajua kuna vitu zingine unakatanga kimpango. Ukiona hizi vitu zitakuletea madhara baadaye unakataa. Na wacha nikuibie tu siri moja. Boss akiona unapenda kitu fulani, wacha niseme tu kwa mfano, kama unapenda chips, najua watu wanapewangu chips, sio watu wanapewa chips hata kama waru ni mingi hapo. Ukimuonyesha unapenda chips, next time atakunyima ndio akuhurt. So usimfungue macho aone unapenda nini wewe. Juu hiyo kitu ndio atakuwa anatumia kukupunish. So next time atakupea hizo chain, ukimkasirisha aone unapenda madoido, atakunyang'anya zote na siku moja. Yo, ile kitu unamuonyesha unapenda atatumia kukuhurt. Hiyo ndio kitu atatumia kukuhurt. Unaona? So ni wewe mwenyewe ukaange world yako, ujue tu mi I came here to work and I'm going home. Aiming something. Lakini si ati hizi vitu ndogo ndogo zenye zitakufunga kabisa ukatai kusonga. Watu wengine wanakaanga hapo wanataka tu mazawadi tu mazawadi waendelee kuishi wakisahau ati walikuwa na nyumbani kwao. Vitu zingine zinakufanya unakuwa zuzu. Na huo ndio ukweli wa mambo. Sara kwamba anasema hi mom, aki nimekumisi aki. Niko karibu sana Sara. Mother Kemi hi, Dama Pitus hi. Judy Wanjiku anasema hata mimi for sure nilipewa pete ikavunjika. Nikapewa saa ikaanguka ikavunjika. Baadaye dota wake na bwana wake wakakufa in Ramadan same month. Waliachana na 15 days only. Hizi vitu zingine tunazisikianga hapa. Sometimes ndio nilisemanga vitu zingine tukiona ni kama ni yani ni zenye watu hawaelewi, we can bring them kwa platform tuna share. Unasikia Judy vile anasema yeye alipewa pete ikavunjika, akapewa saa ikavunjika same month, bwana na bibi au ni watoto wakakufa wakaachana siku kidogo 15 days. Huyu Bifed Glory anasema hizi stories zote wajulia wapi na ulikaa for a short period? Nauliza kwa amani. Is okay. Ni vizuri unauliza kwa amani because mimi if I'm creating awareness lazima nifanye research. Na nikifanya research na people have decided to trust me with their stories. They give me stories. Now that kama nilikaa 72 inaitwa 60 seconds in Saudi Arabia na nikakuja nikasema nilikaa 60 seconds of which is 1 minute in Saudi Arabia. So nikaamua mimi kusema kwa sababu kuna wenye hawataki kusema. So ni wakati nilisema nilikuwa Saudi Arabia for 60 minutes. So wale wenye wako Saudi Arabia wenye wanaweza taka niongee on their behalf wananiambia story mimi niseme. So juu hizo 60 minutes zimetusaidia mimi na wewe tumejua hizo maneno. Sawa? Juu naonanga watu wanasemanga ulikaa 2 years peke yake na unajua experience ya 20 years. Sio wewe ninaambia nani mwenye unauliza Gloria. Ni watu wengi nimeonanga wana complain. Ulikaa miaka 2, ulitaka nikae Saudi 50 years alafu ni kila mwaka niwe na maneno ya 50 years. This is what I'm doing every day. I'm doing research. Juu kila mtu ile kazi yenye anafanya ana concentrate huko. The way I decided to create awareness, I'm doing research all over. Nione what is happening now. What about exit? What about entry? What about visa? Hizo ni vitu because I'm concerned about those stories and I'm just acting as an ambassador of those ladies working in Gulf and in Saudi Arabia. So I think nimekujibu vizuri sana, na kama uko na question nyingine unakuja na amani, karibu. Sarah kwamba anasema watching from Lebanon, Beirut, karibu sana. Faith Mora watching from Lebanon, mom, I love you more, nothing else. Thank you, I love you back. Dama anasema thanks for your good advice mami. Haya, Gloria anasema sawa sawa mama. Asante. Umeulizia watu wengi hiyo question, lakini mimi hufanya research kila siku. Na napatanga Information ile yenye iko green kutoka kwa ground. Juu watu wanajua if I tell Lucky Mum hii kitu inaweza saidia mtu mwingine next. Sasa kama hiyo ya pete nimeitoa hapo TikTok, vile niliona huyo msichana anaeleza, nikaona maybe kuna mtu anaweza kusaidika nayo. Nimekuja nayo hapa kwa platform. I'm seeing people saying, pia mi nilipewa hii pete, nilipewa hii pete. Haya, hii mambo ya pete, msichana mwingine anieleza huyo huyo mwenye amekaa hizo mashanga ya 10 years. So lazima nikuje ni share hapa na watu wangu wale wenye wanaamini inawasaidia. Yani kufunzana, we are just educating one another. So siendi kunyamaza. Kama uliniona 2 years in Saudi Arabia and 2 months niko Kenya, na nitazidi kuongea because I'm doing more research every day. Haya, Betshunza anasema, "Good job mama, I love you for free." Thank you. I love you back. Haya, Dama Pitusa anasema, "I'm watching from Lebanon, Cheka." Hiyo hiyo ni place inaitwa Cheka ama mimi ni cheke? Joyous Kipe anasema nilipewa 8 pairs of socks kuvaa the following day, miguu ilivimba, nikashindwa kutembea, nikaziombea that same day. Kile kilifanyika siwezi semea hapa. Kama ni kitu mbaya nyamaza tu mama, lakini pia ungesema tu watu wasaidike. Wale watu wenye wanapenda vitu za bure. Anyway, ukienda Saudi kuna baridi. Unafaa kubeba socks pairs mingi. Juu hakuna mtu ataenda kukununulia. Saa zingine unaweza pata mwarabu wako hata ajui socks ni nini. Ndio utajipanga na socks zako na innerwears zako. Na ukiweza kukumbuka ubeba kagunia kenye utaenda kusugua nayo mwili yako, kagunia. Ana mawe uende kusugua pia mguu. Hivyo tu. Lakini kuna vitu zingine pia hizi hizi tu zawadi tuzikatae. Watu wajifundishe kujilipia bills. Haya. Nancy Adhiambo anasema Queenie sending love. Thank you. Achi baby Queenie. Haya, Nancy Adhiambo anasema, "Hi Lucky Mom, you are saying the truth but shida ni wengi wetu hatusikiangi maneno. The spirit of ignorant is at work." True. True. Eddie Namora anasema, "Good work Lucky Mom. Thank you." Oh, Dama Pitusi anasema ni place inaitwa Cheka Beach. Iko Beirut. Ah, that is nice. Lakini at least nilicheka pia mimi kidogo. Sara kwa maana anasema guy na venye mi boss wangu ni Catholic ameniambia eti tuende church then nipewe hiyo shanga ya shingo eti ndo niombe nayo, anadhani juu sina hiyo ya Catholic anadhani huwa nalala bila kuomba. Sasa si umwambie wewe ni wa Pentecost, mkumbushe, mwambie tu unaombanga, sio kucheza cheza na hiyo ya Catholic juu iko na watu wao. Kila mtu church iko na sheria zao, so there is no need unaiendea. Kama mimi ni SDA niende hiyo ya Catholic kwa nini? Si mimi najua vile maombi ni maombi, sio lazima ukuwe na hiyo. Yeah. Tuta Nyambana anasema, "We are proud of you, good work." Thank you. Uko hapo Jomo Kenyatta Airport. Tuta Nyambane was my classmate in Stronger Girls. Hope ni huyo mmoja tu, na anapenda sana nikiona ukiwatch show yangu my dear. So Lilian Rehema anasema mimi nilikuwa najinunulia mwenyewe shopping yangu but this time niko karibu ku home, nikitaka wanipeleke shop wananiuliza nataka nini waniletee bila kuwapa flash. Nifanyaje haki? Ulikuwa unajifanyianga? Na sio lazima uambie, si uambie unataka kununua tu bado, ama kama unataka kuletea sini hiyo ya kukupembelezea tu waone kama utaendelea kuongeza masiku. Ukuwe careful, mbona ukitamba wanakuanga hivyo, ukienda kumalizia hivyo by the way, ile vitu yenye walikuwa na kunyima, hata kama ni wifi watakupatia, wanakuanga hivyo, but usikubalingi hizi mazawadi. Sasa tumeshajua. Huyu anasema kuna mtu nataka kusoma comment yake hapo, lakini imenipita. Oh, Mary Wanjiru anasema karibu kumaliza, we are proud of you mom. Belinda Jepson ndiye anasema. So anyway, at least tumesoma soma hizi zawadi, tujichunge nazo sana. Na wale wenye wamepewa nguo bagi nne, bagi tano, mkuwe very careful. Kuna watu wenye hizo nguo zinawafunga mwezi rudi nyumbani, kwa sababu ile siku itamaliza contract utaambiwa umeiba na utamalizia kwa jela. Nguo ziko nyumbani tena nzuri zaidi, tena tena cheap. Ukiona boss anakununulia tu mabagi kubwa kubwa, amekupatia nguo na hamkuwa mnaelewana tangu kitambo, anaweza kukuwekea umemuibia, utalala kwa jela kabla hujafika nyumbani. So.
So be very careful. Kama uliona ile story nilifanyanga ya ule msichana alikuwa wa Dubai. Usipewe vitu mingi ati ni nguo za watoto nini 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 nini, alafu ukienda kumalizia contract waseme umeiba. Pia ukuwe careful, zile vitu zako zenye umejinunulia beba, lakini zenye wanakupatia jaribu kutumia akili ya kuzaliwa nayo. Ruth Chepteling anasema mwenye ako na masikio asikie juu tunapitia mambo mengi. Asante sana mami, karibu. Margaret Wangari anasema mimi alinivalisha saa ya mkono but nilitoa mara hiyo hiyo. Good girl. That is what you are supposed to do. Mtu asikulazimishe. Mimi mwenyewe kama mimi Lucky Mum sivangi saa, sasa utanivalisha aje? Siwezi kubali kuvaa. Asara Kavaragu anasema nimeingia kuchelewa but nasikiza. Ah, karibu. Kuna SDA in Saudi? Hakuna SDA. Saudi Arabia is a Muslim country. Okay? Is a Muslim country. Mimi ni SDA lakini ilikuwa hapo. Hao ni Muslim. Lakini ni kama uko na kabaibo kako, ukibahatika unakasoma. Na kuna wenye hawapendi usome Bible ama uombe. So ita depend ni we mwenyewe utajijulia vile ile masaa utaomba, hata kama utaombea kwa choo. Yeah. James Lee anasema I love this. Thank you. So guys, hii mambo ya kupewa tu zawadi. Mtu anasema Lucky Mum, nitafutie job aki Katari au Saudi. I think people should understand me. Watu watakupatia kazi wenye wako kwa comment section. The Lucky Mum, the only thing I do, I just create awareness. Creating awareness na pia kupeana mafundisho kwa wale wenye wanataka kuenda na kwa wale wenye wako pale tayari. But ukitaka kupelekwa unatafuta agent. Mimi sio agent lakini napeana mafundisho, but unaweza pata mtu mwenye ako hapa kwa comment section ni agent. Kuna mtu ameona hiyo nini yako, watakutafuta inbox ama watasema tu hapa. Lakini for me, I don't take people to Qatar or Dubai or anywhere. The only thing I do, I just create awareness na napeana mafundisho. Na kama kuna mtu ako na shida, nitajaribu kumsaidia penye naweza. And then nataka pia, nilikuwa naongeleanga stories za makemboi wale wenye wametoroka. By the way, kuna kemboi ako pale nje. Leo niko hapa hivi, niko na good news kwa kemboi. Kuna kemboi ako hapo nje, maisha imemlemea kabisa, hana namna na anataka kurudi nyumbani. Hii nayo ninawaambia tu kwa roho safi, kwa sababu najua pia au ni binadamu tu kama mtu mwingine, lakini kuna wale wenye walijipata pale nje, what they got is not what they expected. Maisha imewachapa mpaka hawajijui tena. If you want to come back home, na wewe ni kemboi unataka kurudi nyumbani, unaweza nini? You can reach me out. Niambie nyewe, mimi Lucky Mum, mimi ni kemboi lakini maisha imenichosha and I want to go back home. What am I supposed to do? Naweza kukupea advice. Kuna mtu anasema how do you know a genuine agent? I think I'll do on that. Nitafanya video on that because tulikuwa tunaongelelea mambo ya hizi pete. Mother Kimia anasema sasa Lucky Mum mambo. Oh. Gloria anasema wewe Lucky Mum, we are homemates ama Samaro. Yeah, mimi ni Omo Samaro original. Omo Samaro ni clan ya watu wanatoka Kisii ambao wanakula sana. I'm one of them. Unaweza niambia unatoka Samaro wapi ukikuja kwa inbox yangu nikujue zaidi. Yeah. So hivyo that is the only news leo niko nayo ya Makemboi. Kama umechoka, uko na dalala na kunyanyasa, huna namna, you want to come back home, you can reach me out kwa inbox yangu. Uniambie nyewe Lucky Mum, mimi penye imefikia, I feel like going back home. Zile vitu niliambiwa hapa nje ni tofauti na zenye mimi naona. I can give you a connection, urudi tu nyumbani. We also need you. Let's make this world a better place for everyone. Ukiona umetoka kwa boss, umeenda huko nje, maisha imekukalia ngumu, inamaanisha mchanga ya hiyo country imekukataa. Wewe rudi nyumbani. Rudi nyumbani tu, bado utasurvive. So anyway, If you have not subscribed to my YouTube channel, unaweza enda usubscribe. You learn a lot. Kuna mwenye amenifuata juzi, kuna mwenye amenifuata leo on this page. You don't know if I have a YouTube channel, you can follow the link yenye nimepeana hiyo msichana wa anaelezea kuhusu hizo pete vile zilimfanya. You go there, you watch the video and subscribe to my channel. You can also follow me on my TikTok. TikTok is the place where I put hizo vitu za kwanza kwanza, zile moto moto, chai moto. Ukitaka you can follow me on my TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo sasa utanipata vizuri, utapata information hata kabla haijakuja hapa Facebook. Oh, kwenyu nigesiaga, hata mimi kwetu nigesiaga. Sasa wewe ni homemade kabisa. Okay, Jenny Mburu anasema hi Luck Mom, you're doing a great job dear, thank you. Makin Chantel anasema hi Luck Mom, how is Qatar? Is it safer than Saudi? You need to understand kama saizi hakuna visa ya housemaids wa Kenya to Qatar. Hakuna, unless uwe na connection yenye mtu atakuconnect na boss wake direct, but visa walifunga because of how we have been misbehaving. And then I can't compare Saudi and Qatar. Nitakukombea wewe, kazi yako inajiongea aje? Kazi yako, Mwarabu ni yule mmoja, kazi yako inajiongea aje? Unaweza pata kuna Mwarabu Katari mbaya zaidi hata kushinda mwenye ako Saudi, ama unaweza pata kuna Mwarabu mbaya Saudi kushinda mwenye ako Qatar. So huwezi compare country, ita depend na boss wako and how you do your work. Your work speaks for itself. Ukiwa unafanya kazi yako vizuri na unafuata sheria ya hiyo nyumba, usiende kusema ati unafuata sheria ya nchi. Fuata sheria ya hiyo nyumba na ufanye kazi yako ijiongee. You are good to go. Yeah. Because that is, hiyo ni Gulf tu bado. Mama Kelesa anasema hi, I'm always happy for what you do. Thank you. Pint Flavor anasema haki umesaidia ladies wengi haki. Okay, asante sana. So in case Juliet anasema sending love, thanks for your advice. You are welcome. So and if you have any question you can come into my inbox. We talk. Ukiwa na shida yoyote kuja kwa inbox yangu tuongee, tuone vile tunaweza kusaidiana kama nitaweza. But sita promise kila mtu ati nitaweza. We try. Every time is that we try. Unaona? Hakuna kitu tuko sure. We try tuone kama tunaweza kusaidiana. Lakini hizi mambo ya pete, wale watu mnataka vitu za bure, mazawadi mazawadi, social media inawafanya mnakuwa na pressure, boss wako hajakupea zawadi, hata maybe kama hujapewa zawadi you are on the safer side. Hizi mambo ya mazawadi tutulie kidogo. You went for money. You went to work for money. Sio zawadi, sio shanga, sio pete. Unaona? Sio necklace. You want to work for money, upate green pastures ikusaidie maybe kwa ile kitu ulikuwa unataka kufanyia. So anyway, I love you so much. Thank you for watching. Na kama hujaweza kusubscribe kwa channel yangu, that is the only way you can uplift me. Useme nyewe what Luck Mom is doing is okay. Let me subscribe to her channel, let me share her videos. Let us save a life somewhere. Let's be our brother's keeper, be our sister's keeper. Kitu kama hiyo tu. Violet anasema ukweli mom, umesema kabisa wanafanana. Mwarabu ni huyo mmoja. Na ni ukweli saa hii kuna shida ya kwenda Saudi, shida kubwa. Ya Mwajuma Omar anasema unasaidia sana. Asante sana guys. Thank you for watching. In case of anything, nitawaambia, tutazidi kushirikiana. Aha, Mama Kelesa anasema wow, enyewe wewe ni mama, you help our girls like our own daughter. We love you biggest. Thank you. Okay, patia huyo mtoto warm lemon ginger water. Nitampatia. By the way, kuna outbreak sahi all over. Sijui kama uko Kisii, lakini utasikia tu kuna kama outbreak all over. Hata kwa mashule walimu wenye wanafunza watawaambia saizi watoto wana cough sana kila mahali. Lakini I think they will be fine. Yeah. So thank you guys. See you in the next show.